Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Pale Bwana Mtume Muhammad. Lakini mimi na wewe ambaye tumejaliwa tukaipata fursa hii, tumesikia adhana, hayya ala salah, hayya ala falah. Jamani, wacheni biashara zenu, njooni katika swala, njooni katika mafanikio. Sisi tuliokuja kuswali, hebu tujitizame. Nani yuko na uhakika kwamba kipindi cha swala salatu dhuhuri aliyoiswali imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani hapa anaweza kunyosha kidole anasema mimi niko na ushahidi kwamba swala yangu imekubaliwa? Tizama kama kijana yule baba yangu anatoka, shekhe, sivyo? Ukija kumtizama atajuzwa maana, hata dua ya kuingia chooni hajui, na kiduku chake anaondoka. Mimi ninasema sababu baada hapa nawasha gari langu naondoka. Tena amekaa swafa, amewaacha wazee, amejiona yeye ni bora. Waliokuwa wamekaa swafa ya kwanza wanatoka. Hebu tuyachukue maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema likulli maqani maqani, kila pahala huwa kuna desturi na kuna taratibu zake. Mtume Muhammad sallam anatuambia tunapokuwa tumekaa katika majalisul khairi kama hizi, asije kunyanyuka miongoni mwetu sisi mpaka atakayeidhini kwa yule anayesema. Wewe unayetoka pasina kuruhusiwa unatangaza ugomvi baina ya uko wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani Suratu Nabai, Allah anasema wakadhabu biayatina kidhaba, ole wao wanaokadhibisha aya zangu wakaepuzia maneno yangu. Wengi tunajua kukadhibisha aya zake Allah ni kuichana Qur'ani au ni kutoisoma. Hata haya maneno yanayosema hapa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo Waislamu wengi tumekuwa na mazoea. Target yangu ninakusudia kusema Ramadhani, lakini nikasema haya kabla ya kuigusa mada ya Ramadhani ambayo nakusudia kuipresent kwenu mliokuwepo hapa msikitini, mnaonisikiliza na mnaonitizama kupitia katika chaneli mbalimbali na mtakaonisikiliza katika redio. Ninachokusudia kusema kwamba leo Waislamu sisi tunaoswali tumekuwa na mazoea mabaya sana, kwamba tukitangaziwa katika msikiti wetu tuko na mgeni, basi mgeni huyu atakuwa na mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, mgeni huyu atakuwa amekuja kuchangisha, tumeelewana vizuri. Lakini jambo la pili, mgeni huyo atakuwa amekuja kuuza madawa ya nguvu ya kiume. Au mgeni huyo atakayekuja, basi mgeni huyo atakuwa amekuja kutafuta sadaka za kujenga msikiti. Inna lillahi, inna lillahi. Usikalili maisha, usizoe katika maisha. Allah subhanahu wa ta'ala, God, he can change your life. Allah ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu mimi na wewe. Inawezekana ukawa unanifahamu Sheikh Firdausi wa zama zile ndo huyu Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir unanifahamu, sio wa zama zile, ni mwingine shekhe. Tuseme la ilaha illallah, tena la ilaha illallah. Bwana akimaliza atatuuzia dawa. Mimi sijaja kuuza dawa, mimi nimetia gari katika mafuta. Vijana wangu wa TV waambia shekhe tukafanye kipindi Vikindu. Basi na mimi namshukuru Allah nikawasha gari tukaja Vikindu. Tena ilibidi niongozane na msafara wangu, nikamwambia magari yangu subiri twende na hili moja. Sallu ala nabi. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'an al-Karim, ya ayuha alladhina amanu kutiba alayhi siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Leo tuko mwezi 20 na ngapi? 20 na ngapi? Wako 29 na wako wa 20 na wa 30. Ala kulli hali, waliotangulia na tuliochelewa, sote tumefunga kutafuta radhi za la ilaha. Na isije ikatokea sasa Muislamu ukaanza kumdhihaki mwenzako aliyotangulia au aliyochelewa. Sema la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia ibada ya kufunga. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema asomu li, funga ni yangu mimi, na mimi Allah najua cha kumlipa mtu atakayeacha kula yake halali na kunywa yake halali na mke wake wa halali ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kufunga ni kubadilika. Hebu tujiulize sisi, Ramadhani toka mwezi mosi msikiti imamu mpaka kule. Uongo kweli Muislamu? Ulikuwa unajaa mpaka kule nje, tusubiriana tusali, wengine waingie. Wale waliokuwa wakiswali Ramadhani toka mwezi mosi wako wapi? Tujiulize maswali hayo Uislamu, tujiulize maswali hayo. Ndio maana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ta'ala, yaumul Eid, siku ya kuswaliwa Eid, baada ya Eid masahaba walimshuhudia Sayyidina Umar akawa ameinama, ameinama, machozi yanamtoka. Subhanallah, masahaba wakaenda kumwambia Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Umar yabki, analia sana. Masahaba wakaenda kumsemeza Sayyidina Umar, ya Umar, hujapata chakula Idi. Umar, Idi imekukuta vibaya, unaumwa. Sayyidina Umar akawa anasema, mimi silii kwa sababu ya vyakula, ya mavazi, mimi kinachoniliza Ramadhani imeondoka, nina mashaka makubwa sana. Je, Ramadhani ibada nilizofunga, je, Allah kazikubali? Ndio kama swala hii tunayoswali, hii swala tunayoswali, Allah kaanza kusema yeye, inna salata tanha ala alfahshai wal munkar, si ndivyo mashekhe? Swala ikiswaliwa, ukweli wa kuswaliwa, ukaja msikitini kidhati, baada ya swala assalamu alaykum wa rahmatullah, ukakaa kitako, ukawa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unasoma aulad, ashhadu an la ilaha illa Allah, unastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, ukawa unamtaja. Na hizi sio nyimbo wala sio beti, haya ni maneno ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ngapi zinakuja? Lengo la kufunga linapatikanwa, la'allakum tattaqun, tuweze kuwa ni wacha Mungu. Ucha Mungu ndio hivi Sheikh, ucha Mungu ndio hivi. Unasikia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatangazwa Allah, ananadiwa Allah, anatukuzwa Allah, neno la Allah, maandiko ya Allah. Unasema tushawazoea hawa, baada ya kuswali, baada ya mawaidha yao, basi wanachangisha. Subhanallah, inna lillahi. Ukaona biashara yako ni bora kuliko hiki unachokifanya. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatusemeza ndani ya Qur'an al-Karim, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah akasema, yoyote atakayeacha njia yangu nitampa maisha dhiki. Leo tizama dhiki ambayo Allah katupa. Maskini analia, tajiri analia. Leo kila mwenye biashara, mwenye adiwea, ukimuuliza toka asubuhi umeuza shingapi, atakwambia shekhe hata 10,000 haifiki. Waislamu, nasaha zangu kwanza, tuache mazoea. Mazoea ndiyo yanatupelekea baada ya Ramadhani watu wanarudi walikotoka. Ikiwa ndani ya Ramadhani tunaswali swafa 2, 3, 4 hazijai, je, baada ya Ramadhani unategemea nini Bilali? Msiba. Ramadhani ndio mwezi wa kujipinda ati. Ramadhani ndio mwezi wa kukaa kitako, ukakaa na tasbiri yako, unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'inna alqulub. Waelewe, wafahamu wale wanaochezea dhikr, kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tatma'inna alqulub, moyo wako unapata utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji kubembelezwa, ukawa unakaa kitako. Wazee wetu tabi na tabiina walipata salama, masahaba waliokushatangulia walipata salama. Leo wakitajwa masahaba tunasema radhiyallahu. Juhudi kubwa wamefanya masahaba, walijipinda Ramadhani, wanaswali qiyamul layl, tarawih. Hapo kutakuwa na kituko, njoo hapa tarawih uangalie kama safa mbili zinafika. Vijana mpo wapi? Mpo bize mnazunguka na kusajili laini. Wakina baba mpo wapi? Wakina mama mpo wapi? Wafanyabiashara mko wapi? Leo haya mafilemu yote hapa nje ukitoka yamejawa na Waislamu imam. Lakini wangapi waliokubali kufunga mafilemu yao wakaja katika nyumba hii ya Allah kutekeleza wito wake Allah?
Na kulitekeleza lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani al-Karim, anasema wama khalaqtul jinni wal insi illa liyabudu, lengo la kuumba wanadamu na majini waweze kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Ramadhani tuko nayo, Ramadhani inaondoka, Ramadhani is going, but Ramadhani ina uhakika wa kurudi. Bwana Mtume Muhammad sallama katika uhai wake alifunga Ramadhani 9, ndivyo kama sijakosea katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9. Wewe umefunga Ramadhani ngapi? Wewe umefunga Ramadhani ngapi? Na uko na mabadiliko gani toka umeanza kufunga? Ramadhani inarudi, je, mimi na wewe tutakuwepo Ramadhani ya mwaka ujao? Akili, fikiria. Ramadhani inaondoka, inaniachaje? Ramadhani nimefunga siku 30 au 31 au 29, hizi funga zangu zimekubaliwa vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallam anasema raghba min anfu, amedondokea pua yule ambaye Ramadhani inakuja tena, Ramadhani hii ikasamaliziwa na Jamaatul Khair na Ahlul Kitab, wakaisamaliza Ramadhani, wazee wetu wakaifanza Ramadhani kuwa ina makumi matatu. Bwana Mtume Muhammad sallam anasema Ramadhani awwaluhu rahma, kumi la kwanza ni kumi la rahma. Allah anawahurumia waja wake, Allah anawapenda waja wake. Kumi la pili ni kumi la maghfira, ndivyo mashekhe? Kumi la maghfira maana yake maghfira nini? Unakaa unatubia, unatubia, ya tawab, ya tawab, nastaghfirullah. Na maana ya kutubia, unapomsikia mtu fulani anatubu, maana yake ukitubu usije ukarejea zambi. Utakaporejea zambi, maana yake wewe unamfanyia sherehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utubie kweli kweli. Wale waliotubu Ramadhani, tunataka hata baada ya Ramadhani mwe hivyo. Wale walioacha pombe, wakaacha vimada, wakaacha masia, wakaacha kulewa, hata wachawi wanga. Kuna wachawi waganga wa kishirikina leo umesikia Ramadhani, waganga wa kishirikina wafanye uganga wao, wanasema Ramadhani jini wangu amekwenda kufunga, Ramadhani jini wangu makata anakwenda kufunga. Kwa hiyo baada ya Ramadhani njoo. Baada ya Ramadhani anavaa shuka lake jekundu. Baada ya kuvaa shuka lake jekundu anaanza kupandisha mashetani. Tawile, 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 tawile. Na huyu alikuwa tunaswali naye, akija msikitini kama muumini wa ukweli, ya tawabu tubu alaina. Huku nyumbani kwake amefungia vinyamkela vyake, amefungia majini yake. Baada ya Ramadhani anakwenda kuyafungulia, anayawashia udi, anayambia mnisamee, mwezi mzima hatujaonana, jamani jamani. Haya, inabidi ulete mbuzi, anawachinjia mbuzi. Wengine wana ilizi zao, Ramadhani imefika, wametoa ilizi zao wameweka kando. Baada ya Ramadhani anachukua ilizi yake ya mvuto, ilizi yake ya chuma ulete, ilizi yake ya kupendwa, pete yake ya mvuto, pete yake ya kuheshimiwa, pete yake ya kunyenyekewa, anaanza kuivaa. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha hakka tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, muaminini Allah ukweli wa kumwamini, hakka tuqati, ukweli kabisa kindakindaki, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila mfe nyie ni Waislamu. Lecture inasema kwamba huwezi kufa Kiislamu kama ulikuwa uishi Kiislamu. Kama tadinu tudani, albillu la yabla. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad, tumsalie Bwana Mtume Muhammad, tumsalie Bwana Mtume Muhammad, ambaye Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume, unarudi Sheikh, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, ndani ya kumi hili la mwisho tufanye adhkari gani? Mtume Muhammad sallam akamwambia Bibi Aisha, kawaambie watu wangu wote wakithirishe na kuniswalia mimi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. As-salatu ala nabi, nakupa siri, sema insha Allah. Sema insha Allah. Nakupa siri ya as-salatu ala nabi. As-salatu ala nabi inafuta mazambi. As-salatu ala nabi inaponya maradhi. As-salatu ala nabi inamnawirisha mtu. As-salatu ala nabi inampandisha mtu daraja. Mimi baada yangu ya umra ulipoingia tu mwezi mosi, nimemswalia Mtume mara 1000. Baada ya kumswalia Mtume mara 1000, ananipigia kiongozi mmoja wa serikali, anasema Sheikh Sharif Firdausi, Bwana, naomba tusindikizane kwenda umra. Nikamwambia uko serious? Ambia nitumie passport yako. Basi kweli. Sema la ilaha illallah. Baada ya kukaa kikao kitako ukawa unamtaja Bwana Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wasallam. Lakini we baada ya swala unaondoka na jezi lako la Simba. Mipira imetuchukulia muda. Sheikh anaongea, tutaongea mpaka kiyama kisimame. Simba na jezi lako mpaka msikitini mnatuvalia mijezi shekhe, na midevu yako isiyochanuliwa na jezi lako la Simba. Unakuja hauna adabu, koma wewe. Maimamu fukuzeni watu msikitini. Mtu anakuja kuswali na jezi ya Simba, jezi ya Simba unatuvalia msikitini. Hapa ni baa, kavaeni huko baa, kavaeni huko Kokobichi. Na sisi hatuwaone donge. Mnasema Kiswahili chetu sisi watu wa bara kidogo mtihani, kwamba sisi tunaona labda mnaoshabikia mpira tunawapenda sana au tunawaonea nyie matajiri sana. Nothing, nyie hamna lolote. Mpira leo mpira umechukua nafasi kuliko maneno ya Allah. Mshairi mmoja anasema, ewe ulioshughulika na maisha ya kidunia, allaka sirri majaris bainaka anta wa bainaka Allah. Je, wewe ambaye uko bize na biashara yako, uko bize na adiwe yako, uko bize na alkasusi yako, uko bize na maisha, uko bize na gereji yako, uko bize na cheleani yako ya kushona, je, una kikao ambacho ulikaa baada ya swala ukakaa kikao baina yako wewe, ukawa unayasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mwisho mwema utawapata wacha Mungu. Ucha Mungu haupatikani hivi. Soma kitabu kimoja kinaitwa Al-Akhwas al-Islam cha Daktari Ibn Sinina. Ametaja ucha Mungu unakuwaje, ucha Mungu unapatikanaje. Ramadhani ndio mwezi wa kuswali jamaa. Malipo Ramadhani ukiswali jamaa ndio makubwa. Ramadhani leo mtu yuko bize na mpira wake, mtu anasema mpaka kieleweke, Simba tumefungwa tujafungwa, hii jezi nitavaa wiki nzima, mimi ni mzalendo. Mshairi mmoja anasema, almauti yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Mauti yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala akamsemeza Bwana Mtume Muhammad, anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitu, wewe Mtume Muhammad ni maiti na watu wako wote wanaokufuata ni maiti. There is another life after this life. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake ya mwisho, wakati malakal mauti anakuja kuchukua roho yake, sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Waislamu msichoke, sema la ilaha illa Allah. Ilikuwa ni baadhi ya majira ya salatu al-asr, salatu dhuhuri, kumradhi. Baada ya salatu dhuhuri, Mtume alikuwa amemaliza kuswali, ameketi nyumbani kwake mapajani kwa Aisha. Mshairi anasema fasamata ar-rajulu yunadu al-babu, akasikika bwana anagonga mlango. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, man anta alladhi tunadu al-babu hakadha, nani wewe unaigonga mlango? Anasema ana malakal mauti, mimi ndo Israeli mtoaji wa roho. Mtume anamwambia idkhulu fa innal babu maftuh, ingia kika mlango uko wazi. Anaanza kuchukua roho malakal mauti, anaanza kuivuta kuitoa roho ya bwana Mtume Muhammad. Imefikia pahala bwana Mtume Muhammad sallam anamwambia Aisha, aatina almaa albaridi wa udhu alamama. Aisha, hebu kaniletee maji katika mtungi, maji ya baridi, alafu ukaniletee na kilemba ile amama, vile vilemba wanavyofunga matabrigh, jamaatu tabrigh. Akachukua kile kilemba Mtume Muhammad sallama akawa anakitosa katika maji, alafu kisha anajipangusa usoni, anasema fa innal mauti la sakala, hakika ya mauti ni machungu. Inafikia pahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamshika malakal mauti, ya malakal mauti li'annahu majru'u ruhu hakadha, ewe malakal mauti, kwani kutolewa roho kuko namna hii? Malakal mauti anamwambia ya Rasulullah, hakika nachukua roho yako kana kwamba nachukua roho yangu. Na wewe unaweza kujiuliza Sheikh Firdausi, hivi naye malakal mauti atakufa? Malakal mauti atakufa. Soma katika Qur'ani sura ya 90, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, pale katika kisimamo tutakapokuwa tumesimama pale Katika kisimamo tutakapokuwa tumesimama, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia malakal mauti, man baqiya al-yawma, nani aliyosalia siku ya leo? Malakal mauti atamwambia Allah, baqiya Mikaili wa Israfil wa Jibrili, wamebaki malaika watatu wenzangu, Jibrili, Mikaili na Israfili, wa ana malakal mauti. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia malakal mauti, kachukue roho zao. Baada hapo malakal mauti atakwenda kuchukua roho zao. Baada ya kwenda kuchukua roho zao, subhanallah, Allah atamwambia malakal mauti, man baqiya al-yawma, nani aliyobaki siku ya leo? Allah Allah, malakal mauti atamwambia ni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia aati nafsi, naomba unipe nafsi yako. Malakal mauti wakati anaanza kuchukua roho yake atalia, atamwambia ya Rabbi, wakati wanadamu nachukua roho zao walikuwa wanalia, kumbe uchungu wa kutolewa roho it is like this, uko namna hii. Ambia ya Rabbi, leti ningelielewa ningelikuomba unibadilishie kazi, unipe kazi nyingine. Fayamutu malakal maut, atakufa malakal mauti. Allah subhanahu wa ta'ala tanadi, atasema man baqiya al-yawma, nani aliyobakia siku ya leo? Allah tanadi kusema limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani siku ya leo? Matajiri watakuwa wapo, mawaziri watakuwa wapo, mashekhe watakuwa wapo, madaktari watakuwa wapo, wale ambao mmeipa nafasi dunia hii. Ukaona wewe kuna mtu leo anatembea katika ardhi kwa madaa, anadunda, inafikia pahala anajipiga kifuani, anamwambia unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani? Mimi ndiyo mzalamu OG. Sisi ndiyo wazee wa Vikindu. Huwezi kufika Vikindu mpaka utuone sisi Mamwinyi, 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 Mamwinyi. Siku hiyo watakuwa awapo, marais watakuwa awapo, mawaziri watakuwa awapo, atabaki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, Allah, Allah. Ya bin Adam, kaifa ansa alladhi la yunsa. Ewe baba, ewe kibri, ewe jeuli, vipi unasahau kitu kisichokusahau? Vipi unasahau kufa aliyakuwa kufa kukusahau? Almauti, ma almauti, almauti haq, mauti ni haki, mauti yanakuja. Almauti haq tatafarraku min alasbab, mauti yapo ni ya ukweli, ila tunatofautiana namna ya kuondoka. Huyu anaondoka kwa maradhi ya kichwa, huyu anaondoka kwa ajali, huyu anaondoka kwa tumbo. Ndio maana Allah akatuambia tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsan. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anaondoka, anamwambia ya malakal mauti wa kaifa ummati, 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 ummati. Ewe malakal mauti, mimi mtume niliyosamehewa madhambi yaliyopo na madhambi yajayo, mimi mtume niliyoteremshiwa Qur'ani, inna andharnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairu min alfi shahr, tanazzalu lil malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr. Malakal mauti fasakata, malakal mauti akanyamanza. Fanazala alayhi Jibrili, anatelemka Jibrili na aya za mwisho, anamwambia ya Muhammadi, wanasiati ghalqa wanashitati nashta. Ya Muhammadi, Mola wako anaapa kwa malaika wanaochukua roho kwa nguvu, na huyo Mola wako anaapa kwa malaika wanaochukua roho kwa upole. Waulize hawa maimamu, waulize mabilali, waulize maustadhi, mfate pale ustadhi madarisi, waulize hawa ambao sisi tunapata nafasi ya kwenda kuosha maiti. Mimi shekhe nishawahi kwenda kuosha maiti ya bwana mmoja ana pesa, shekhe nikakuta ulimi umening'inia humu mpaka katika tumbo lake. Leo tukikaa tunatia na ujinga, kufa kufaana, aliyokwenda kaenda bwana. Makaburi ni matuta tu, matuta shekhe, makaburi ni matuta bwana. Hoa kufa poa poa tu, nani ameenda amerudi. Mtume Muhammad sallam anasema akthiru, kithirisheni sana andhikiri, kukumbushana jambo ambalo linakata ladha ya dunia. Mnapopata nafasi ya kupewa na maimamu na mashekhe mbele ya watu kusema, msisahau kuambia watu maisha baada ya maisha haya, mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja. Umejiandaaje? Alqaisu, mwenye akili kichwani mwake ni yule mwenye kuwaza mauti wa mabaada almauti. Hebu jiulize wewe, ukifa utaliliwa, ukifa utatolewa sadaka, ukifa utaoshwa, maiti yako itaonekana. Wangapi watoto ambao mvua zilizonyesha majuzi, watoto wamekwenda kuvuka maji, maji yakawapeleka pale Mto Mzinga, wamekufa watoto, mmoja ameonekana, mmoja baada ya wiki moja, maskini ya Mungu anakutwa katika daraja. Amejaliwa, mtolee Semeni insha Allah. Na Mwenyezi Mungu afungue riziki zetu kila aliyokuwepo hapa. Mwenyezi Mungu ampe swiha, amjalie riziki yake ili aweze kutoa zaka. Maana riziki leo zimekuwa ngumu shekhe. Wahanga washakurogwa wamekufikisha pahala wewe mia nyekundu unaitafuta kwa tochi. Mwenyezi Mungu awape la kuwapa wachawi wote. Bwana muitikie amin. Hebu itikieni amin nione. Hapo bomba. Wanga watu wabaya sana. Na mimi kila ninaposimama imamu lazima niwaseme wachawi. Na mimi niko tofauti na maimamu. Maimamu mashehe wakisimama, ya Rabbi nakuomba uwabadilishe wachawi, uwaingize katika mustakima hawa, wenda wakafa ni wacha Mungu. Mchawi, mchawi. Ndio maana Allah kuweka forgive. Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Malizia khalidina fiha. Mchawi Mungu atamtia katika moto mkali wa jahannam. Mimi dua yangu kila siku namuomba Mwenyezi Mungu wachawi wote wasione Idi. Bora muitikia bibi zenu. Wakivuka barabara wapate ajali. Wanga wabaya shekhe. Mimi ni wachawi. Ndio maana Mtume anasema utakapomwona mtu anasema hakuna uchawi, imani za kishirikina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faalamu huwa lisakhiri, elewa kwamba huyo ni mchawi. Shekhe, kuna watu zamani hapa tunawajua nyie, zamani mlikuwa mwangaiki na kula. Uongo kweli? Zamani kipindi kama hiki zaidi ushanunulia watoto wako nguo zaidi, lakini leo shekhe, mpaka leo hata yeboyebo ya vikindu ya kisemvuli hawajapata watoto wako. Leo unadharauliwa mpaka na mtoto wako wa kumzaa na kuona kama kinyesi shekhe. Alafu nasema inshallah shekhe, wachawi washakukwamisha. Hiyo sio hali yako shekhe. Ukivaa kanzu kama kioba shekhe, yani ueleweki shekhe. Boksa wiki ya pili hujafua shekhe. Hiyo sio hali yako shekhe, shtuka. Dumna adhkar. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Chukua maji asomee kula 47 oga. Chukua chumvi ya mawe ile ifanyie tabat yada mara 6, tia katika ndoo ya maji ya mvua oga. Toa sadaka, tia nia, Rabbi natoa sadaka yangu hii, Rabbi nakuomba unipandishe daraja. Useme la ilaha illallah. Tukufu Islam, Mwenyezi Mungu huu mwezi wa chai wasiumalize. Mashehe bona mmitiki, semeni amin. Alafu kitikia amin mwisho nashindilia laanatullah. Sema laanatullah. Kuna watu walikuwa na macho vizuri wanaona, wana macho vizuri wanaona, wachawi wamewaroga leo ni vipofu. Kuna watu walikuwa wako vizuri, wachawi wakawapiga stroke, leo mtu amerogwa stroke. Sema la ilaha illallah. Mimi ninayekwambia haya, mimi ndio mme wa wachawi. Mme wa na wewe ukiona mimi naigiza nafanya mazingaombo, Ijumaa yoyote au wiki yoyote muombe imamu akupe meiki na umeme, usubiri urudi, uwashe meiki, watangazie mabwana, mimi ndo mme wa wachawi. Soutu wachawi wote unawajua, mimi ndio mme wao. Na haya nayasema niko timamu. Mimi nimekwenda pahala, ukisema uchawi shekhe uamki. Sema la ilaha illallah. Lakini mashallah, na mimi kila siku wachawi wananitilia ubani, Sheikh Firdaus Sharifu afe, yule mtoto afe, yule mtoto afe, yule mtoto afe. Lakini ndio kwanza Allah anazidi kunipandisha daraja. Fa amma bi ni'mati rabbika, fa amma bi ni'mati rabbika. Kaanza kusema Waislamu, mafanikio ya mwanadamu duniani na kesho akhira. Kimemaliza kidume hicho, kimekwenda kuwafuata boda boda, bwana mimi naitwa fulani ibn fulani, salatu lasri imepatikana. Na siku hizi wale wauni wana mbinu wa tablighi, nawaambia ukiwatajia jina lako, ukiwauliza jina langu nani, wanakutajia jina la Kikristo. Kwa matablighi mna umuhimu pia kusoma Biblia. Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kidume kinafika nyumbani, majirani wanawaambia hatujui wapi mke wako aliko. Kidume kinavunja kufuli, kinapika sebleni, kinapata laka mbili. Baada ya kupata laka mbili, kinazunguka kila chumba, hakuna watoto. Anakwenda kwenye store isiyokuwa na dirisha, ina mlango, anavunja kufuli ya mlango wa store, anakuta watoto wake ndio kwanza wanatoka usingizini. Intansurullaha yansurkum, ukimnusuru Allah na yeye Allah atakunusuru. Salu ala nabi. Kazi ya Allah tuifanye.
Semeni inshallah. Inshallah Waislamu, nadhani mpaka hapa nisiwachoshe mnaonisikiliza na mnaonitizama katika live za TV hizi na mtakaonisikiliza baadaye katika redio, kipindi kitarushwa katika redio yangu inshallah na katika mitandao yote. Niishie hapa. Wasia wangu Waislamu, tuache mazoea. Tuache mazoea. Na jambo la pili, Ramadhani inaondoka. Ramadhani tuliyoyafanya Ramadhani tuendelee nayo. La tatu, tutoe zaka. Tutoe. La nne, maimamu dunia nzima mnaonitizama, maimamu mnaokula zaka acheni. Maimamu mnaokula zaka acheni. Zaka ni kwa ajili ya watu maalum, maskini, mafukara na mayatima na wajane, na watu wasiokuwa na uwezo na watu wasiokuwa na uhakika wa kupata chakula siku hiyo. Semeni insha Allah. Baada ya kuyasema haya Waislamu, nataka nikufanyieni dua. Naomba tusogee sote kwa mbele tufanye dua. Sisi wengine Allah katujalia dua zetu ni mustajaba. Fa amma bi ni'mati rabbika faadith. Tusogee mbele inshallah, tufanye dua ili tuweze kuondoka. Semeni inshallah. Uchache wetu huu, sisi ni wengi sana. Wallahi sisi ni wengi. Shekhe, tusogee huku, kila mmoja na la kwake. Tufanye dua. Mimi natamani hapa mwakani nikirejea hapa inshallah nikute wale wasiokuwa na majumba wamepata majumba yao. Semeni amin. Kwa sababu fasaha wa kusema anasema umaskini ni nusu ya ukafiri. Rabbana atina fid dunya, unapata uchache wa mali biaunillahi tabarak wa taala. Semeni inshallah. Lakini pili, hapa nimeambiwa kuna mchango. Imam, mimi bana nishatokaga kuchangisha msikitini kidogo kwangu ni mtihani. Nimeambiwa kuna mchango wa kujenereta, wa kununua nini? Generator. Mimi imam pia hapa nitakuchangia mimi nilichokuwa nacho, semeni inshallah. Nitachanga kidogo ambacho Mungu mimi amenijalia, semeni inshallah. Imamu hizi inshallah. Mimi yangu hii, semeni inshallah. Hiyo naweza alafu naomba watu wanne ambao wakitoka hapa wajue na wafukaji au wafukaji ambao leo hawana uhakika wa futari, watu wanne naomba. Wanne
Naenda shekhe unifanyie dua, mimi sitafuti sifa wala umaarufu. Shekhe hii hapa mniombee dua. Shekhe hii hapa mniombee dua mimi. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Sina dawa wala sina mchango wala sina majuzu ya msikiti wala sina nini. Mimi mambo yangu wala nguruwe. Na imamu ikifikia wiki hamjapata generator, niandikie barua, leta pale kwangu, nitakununulia generator. Semeni inshallah. Sisi Waislamu mazoea na roho mbaya. Imamu, na wallahi nakwambia, imamu huyu anawaza cha kukila. Roho mbaya tuache, roho mbaya mabwana, roho mbaya tuache. Walimu wa chuo acheni roho mbaya, viongozi wa msikiti acheni roho mbaya. Mimi nawaombea leo, mimi naondoka na historia. Waumini wa msikiti huu na uongozi wa msikiti huu, nyie ni miamba, mnatisha kama njaa. Takbiri. Imamu, nakumbuka mimi nakuja kuuza dawa pale nje, msikiti kama banda shekhe, lakini tizama zulia, masha Allah, msikiti feni zinawaka, tizama mimbari, na inshallah nitakuja kukuleteni taa za urembo hapa, taa za urembo hapa tutaziweka mimbari hapa hapa. Semeni inshallah. Hivi ndio vitu tunataka. Roho mbaya, pesa za majini, na wewe tafuta majini yako ya kupepesa. Sema la ilaha illallah. Hey, anafanyaje uongozi wa msikiti? Hawa viongozi waombeeni sana dua. Ndugu zangu, kuna viongozi wa msikiti wako msikitini kimaslahi. Leo unakuta msikiti una flame 9 flame, lakini kila siku mchango wa umeme, mchango wa umeme, mchango wa umeme, uchango wa umeme. Mbala leo wanaonekana waadhiri wezi. Leo wanatangaziwa waadhiri wezi, waadhiri hawafanyi kazi ya Mungu. Siku hizi wameingia kwenye madawa. Wapi?
Sema la ilaha illallah. Msikiti kama huu mmetangaziwa. Sidhani kama amekuja mfadhili hapa. Amekuja mfadhili? Sadaka yako wewe ndiyo iliyonunua telizi, ndiyo iliyonunua rangi, ndiyo iliyoskimu hapa. Wewe kweli Mungu atashindwa kukulipa? Atashindwa kukulipa? Na nyie viongozi wa msikiti, mimi mdogo wenu na kuombeni msiyasikilize maneno ya watu. Kwa sababu kazi hii ubovu wake, kazi hii imamu, kazi hii ubovu wake ni huo. Bila unanisikia? Ubovu wake ni huo. Ukisusa unamsusia nani? Allah. Leta asingekuwa Allah, sidhani nyinyi kama mngeliendelea kuwepo hapa. Lakini leo siende kuswalisha, unamkomoa nani? Unaikomoa nafsi yako na unamkomoa Allah. Ule msikiti leo sifagii, ule msikiti leo siadhini, ule msikiti leo upigwi deki. Unamkomoa nani?
Allah.
Sasa maimamu na viongozi, wenyekiti, kamati, msiwasikilize watu, na mkiona jitu linaingia ingia kutia fitna, nitumieni jina lake mimi nipige vitu vyangu. Ndimu saba na shindano saba. Unajua tabati yada ukisoma mara 100 kitu gani kinatokea? Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba tasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum. Sasa hapa tabati unaifanya mara 20. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ameangamia Abu Lahabi. Tabbat yada abi lahabi wa tabba. Alafu unachukua kibiti upele, unachukua chumvi ya mawe. Nisisomeshe watu. Salu ala nabi. Salu ala nabi. Tunamwambia Allah bwana Mungu, huyu tunafanya kazi yako, alaysa Allah bi ahkamil. Mungu wewe ni hakimu, huyu mpe ukimwi kila siku ashughulike na dozi, akishughulika na dozi za ukimwi atahangaika na Uislamu. Sema la ilaha illallah. Au Mungu mpe kansa, mtie kansa, mtie stroke kuanzia katika ulimi mpaka miguu, atakuja kushughulika na msikiti wetu. Kwa tumieni jina lake, innahum yaqidu qaida wa aqidu qaida famahilil kafirina. Inshallah kwa baraka ya mwezi mtukufu Ramadhani tutasoma dua, na dua yangu inshallah Mwenyezi Mungu tutafanya ikhlas tatu, tuseme inshallah. Ikhlas ya kwanza tutawapelekea wazazi wetu, semeni amin. Wazazi wetu pamoja na mashehe zetu, semeni amin. Lakini ikhlasi ya pili naomba tuwafanyie uongozi wa msikiti, kwa sababu bila wao kusimama kidhati kililai, msikiti hata feni moja lisingelikuwepo. Uongo imam? Lakini nyie mmesimama na hofu ya Allah, ndio maana leo feni zinapepea, spika zinaongea, umeme umo. Sema la ilaha illallah. Ikhlasi ya tatu tufanye kila mwenye ugumu wa riziki Mwenyezi Mungu afungue riziki yake. Kila mwenye biashara yake Mwenyezi Mungu akaitie nuru biashara yake. Wateja wamkimbilie, semeni amin. Na kila anayepata pesa Mwenyezi Mungu pesa yake aitie baraka, semeni amin. Tena amin inshallah. Biniyatul kaburi wa tamassal kulla suuli wa bil ummul qur'ani wa bi fatul qur'ani wa bil akhwasil qur'ani ila hadrati Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish li'ilafi rahlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi. Wala Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu.
Tuitikieni amin. Tena amin. Bananisha viganja vyako, bananisha viganja. Alafu tukae kidua. Addu'a mukhlisul ibada. Dua ni miongoni mwa nini? La yaruddu biqadari illa. Sema inshallah. Inshallah. Bananisha viganja vyako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ya awaluhu nastaghfirullah min kulli dhanbi wa natubu ilayh. Bismillah bil asrarika ya rabbal alamin. Bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillah babuna, bismillah kitabuna, bismillah ila al asrarika ya rabbal alamin. Biyaki Jibril, Mikail, Israfil ya rabbal alamin. Ilahi naduka bi barakati ismullah al-azam. Ilahi naduka bi barakati ismullah ya latif. Ilahi naduka bi barakati ismullah kahar. Ilahi naduka bi asma'a ya rabbal alamin. Ya latif ya Allah ya samiu ya Allah. Min alsinatuna wa khilil lana min amrina rashada. Rabbi maulana ghafir li wal walidina wal walidayya wa jami'a fulanaka min al muslimin. Ilahi anta ta'lamu kayfa hali ajib du'ana bi ja'i rasul. Allahumma ya mujibu sajibna du'ana wa kidhi anna hajatina wa maradhi shifaata. Huwa Allahu fil ardi huwa Allahu fis samai. Biyaki Sheikh Maulana Abdul Qadir Jilani qadasa Allahu sirran ali aziz ta'ala ya rabbul alamin. Ajib du'ana almustajibuka ya rabbul alamin. Huwa Allahu fil ardi huwa Allahu fis samai. Hajatuna ilayka ya Allah tafdal lana abwab arrizqi kana ba'id fakaribni kana fi samai anzur. Allahumma naduka kama amartana fastajib kama adatana. Ilahi ya karim ya mujibu sajib du'ana. Allahumma anta shafi adhabul bas wa anta shafi la shifa illa min shifaauka ya fa'ala mimma yurid ya man idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Ilahana ya Allah sayyidana maulana ya Allah nastaghfirullah ya latif min kulli dhanbi wa natubu ilayhi bi barakati hadha shahru ramadan shahru alquran shahru lailatul qadr. Rabbi maulana takabbarna siyamana Rabbi mujibu sajibna siyamana Rabbi kaharu ya kaharu ya kaharu ya kaharu ya Allah ya jabbaru tajabarta bi kulli jabbaru shaytani kamar'un rajim wa dhul ain wa dhul hasadatika ya Allah ya wajiyata inda Allah ya wajiyata inda Allah. Allahumma sakhanna albala kama sakhanna baha nabullahu Musa. Allahumma sakhanna almaradi kama sakhanna marad nabullahu Ayub. Ya muthabbit alqulub thabbit alqalb ala ad-din bi'izzatika wa jalalika ya Rabbi ya akram al-akramin ya ajwaj al-ajajin ya sattar ya burhan ya Allah ya mu'min ya Allah ya muhaimin ya Allah ya aziz ya Allah ya mutakabbir ya Allah ya fala mimma yurid ya Allah. Ilahana ya Allah ilahana ya Allah. Waj'alna layla albasa waj'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waj'alna sirajan wahaja janna sirajan wahaja. Inna anzarnahu fi lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu al malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla al fajr salamun hiya hatta matla al fajr. Ilahana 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 karimu sattaru ya Allah burhanika ya Allah mu'minu ya Allah muhaiminu ya Allah azizu ya Allah. Ilahana ya Allah sayyidana ya Allah bihurmatika wa bijai Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya rabbal alamin. Ya salamu sallimna min albala wal fitna wal hasad. Allahumma ja'al salama fi hadha al majalis. Allahumma ja'al nuru bi nuru fi lailatul qadr. Allahumma tajawaz kulli jami'an nas min al muslimina wal muslimat. Allahumma ghafir li ahli al qubur. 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 Ya Allah nasaluka husnul hatim. Ya Allah nasaluka shahada inda al maut. Ya Rabbi ya Allah nasaluka risana dhakira wa qalban shakira. Ilaha natajawazi ila ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi nasaluka husnul hatima. Ya Allah biha ya Allah biha bi husnul hatima. Ya Allah biha ya Allah biha bi husnul hatima. Ilahana ya Allah sayyidana ya Allah maulana ya Allah sataru ya Allah burhani ya Allah. Allahumma jalu salama ya Allah ya kibriyau ya Allah ya salamu sallimna min albala ya man idha arada shay'un ay yaqula lahu kun fayakun. Weka nia yako dakika chache, kila mmoja amwambie Allah shida yake, amwambie Allah lile linalomtatiza.
Mwambie Allah nina shida hii, mwambie Allah nina madeni, mwambie Allah nina ndoa yangu, mke wako amekuwa taaliku sala. Zamani unamuoa mke wako alikuwa anaswali swala tano, lakini leo hii mke wako aswali. Subhanallah, kila ukimwambia kuswali aswali. Watoto wako usiwatilie nia mbaya, damu ni nzito kuliko maji. Mwambie Rabbi, wabadilishe watoto wangu nikipate kizazi kilichokuwa chema. Mwambie Rabbi, kiwanja changu nilichokuwa nacho nijenge japo vyumba viwili vitatu. Mwambie Rabbi, funga zangu nimefunga, kama nilifuturu iftari ambayo si halali, Rabbi nisamehe. Biashara yako mwambie Allah ipanue. Hizi dua zinazoomba mwezi mtukufu Ramadhani zinakuwa na akhwasi maalum. Ndio maana sisi watu wa tarika hupenda sana kufanya dhikri katika mwezi huu, kujikurubisha sana kwa Allah. Lakini katika nia zetu zote tusisahau kumwambia Mwenyezi Mungu kutujalia mwisho uliokuwa mwema, husnul hatima, mwisho uliokuwa ni mwema. Mwambie Rabbi natengwa, mwambie Rabbi kila nalofanya aliwi. Kuna mtu unamjua na hela, mtaje, mwambie akuwaze na yeye. Simu wamekubroko, familia yenu haielewani, undugu umekufa, basi mwambie Allah subhanahu wa ta'ala awaunganishe ndugu, awaunganishe jamaatul khair inshallah. Kama uliwahi kutoa sadaka pia unaweza kutia nia, Rabbi, sadaka yangu iliyojenga msikiti na tawasuli kwa sadaka yangu hii, Mwenyezi Mungu usiniadhibu kwa umaskini, usiniadhibu kwa ufukara. Ndiyo Allah, ili tufunge dua yetu inshallah. Tusemeni bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah al-alim al-azim. Allahumma karim sattar mu'min muhaimin aziz al-jabbar. Ya Allah, kwa baraka za mwezi mtukufu Ramadhani, saa hii tunaelekea kwako. Huenda ikawa ni saatul ijaba, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Ya Rabbi, tupandishe daraja, tunawirishe. Ya nur tanawarta tanawarta binuri kanawirna. Ya Shafi ya Shafi ya Kadhi alhajat ya Rauf. Ya Rabbi, nifungulie riziki zangu kama ziko mbinguni, selemsha ardhini. Ninaowadai wawaze deni langu, wanilipe. Walioniahidi kazi nipate kazi, walioni block katika simu basi wafungue simu wanipate. Ya Rabbi, ya Rabbi, nitilie utulivu katika ibada zangu na kizazi changu. Ya Rabbi, na kukabidhi watoto wangu uwalee katika mila za Nabii Ibrahim. Ya Rabbi, usitizame madhaifu yangu nilipoteleza katika ibada ya kufunga. Ya Rabbi, zikubali funga zangu. Ya Rabbi, zikubali funga zangu kuanzia mwezi mosi mpaka leo. Ya Rabbi, zikubali na uzijibu funga zangu. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma bi'izzatika jalalika ya Rabbi, ya farij alham wa ya kashfa alham farjina ya Allah. Ilahi, kwa baraka zako na utukufu wako tunaomba ikubali dua yetu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi, wagufulie wazazi wetu, mashike zetu waliokwisha lala makablini. Ilahi, usufishe ila umeturidhia. Ilahi, tunakuomba usimamie Uislamu huu, ilinde dini yao kutokana na hasad na husda. Ilahi, wajalie wanaoitumikia dini yako. Ilahi, watie nuru uongozi wa msikiti huu. Ilahi, watilie sahala katika familia zao. Ilahi, wape siha na afya njema waweze kuja kila siku katika majukumu yao. Ilahi, wajalie salama jamaatu tabligh waliokuwa ndani ya nchi hii na nje ya nchi, waliokwenda mikoani kulingania. Rabbi, ilipe ibada yao ujira uliokuwa ni mkubwa. Wagonjwa waliokuwa mahospitalini, Rabbi uwaponye. Waliokuwa majumbani uwaponye. Kila mwenye haja itatue haja yake.
Kwa baraka na utukufu wa siku ya leo, ikiwa leo ni Jumanne ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ya Rabbi, Ramadhani ya mwaka ujao tujue kama roho zetu zitakuwa hai. Rabbi, tuwafikishe tuweze kupata Ramadhani nyingine. Rabbi, tupe umri mrefu uliokuwa na manufaa. Ilahi, ilinde nchi yetu hii ya Tanzania. Ilahi, iepushe mabara nchi hii ya Tanzania. Iepushe na maradhi nchi hii ya Tanzania. Iepushe na umaskini nchi hii ya Tanzania. Umjalie salama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, mtume wetu Muhammad sallam amesema tuwaombee viongozi. Hakika ya viongozi wakiwa wema basi nchi itanyesha mvua zile. Rabbi, mvua zinazonyesha ziwe za salama. Umpe siha na afya iliyokuwa njema Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Umjalie kila la kheri rais huwa wa Tanzania. Umjalie salama kiongozi wetu wa Uislamu, Mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Umjalie salama na viongozi wote, maaskari wote, wanajeshi wote, madaktari wote, walimu wote na wanafunzi wote. Rabbi, tunakuomba ya Rabbul Alamin, baada ya kuteremsha mikono yetu chini, dua yetu iwe kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin bifadli subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah imamu, inshallah mimi niombe samani ikiwa nimekukwazeni inshallah. Basi tutakuja hapa mbele tupeane mkono. Aliyokuwa na swali inshallah tunaweza kuonana inshallah. Watu pia waingie YouTube, unaweza kuandika pia sadaka, bado mlango wa kutoa sadaka. Shekhe, vyombo hivi inshallah mwenye kuhitaji namba za simu. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli ala inshallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Jamani, sadaka milango bado iko wazi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Allahumma salli wa alihi.
ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli wa alihi.
ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.